Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaeleweshana aina moja ya funga ambayo inapatikana katika kila mwezi mtukufu wa Kiislamu na miezi yote 12. Basi funga hii lazima uipate, au ukifunga ni vizuri zaidi, na usipofunga hutopata dhambi. Funga hizi inaitwa al-ayyamil bidhi, funga za masiku meupe. Abu Dharr al-Ghifari anaelezea mwenyewe katika hadithi kwenye kitabu cha Fiqh Sunna kwamba amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nasuma kulla shahrin thalathatu ayyam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha sisi maswahaba na Waislamu wote kwamba tufunge siku tatu kwa kila mwezi mtukufu wa Kiislamu, au tufunge siku tatu katika miezi yote 12 ya Kiislamu. Yaani katika miezi 12 ya Kiislamu kuna siku tatu hizi ukizifunga ndiyo zinaitwa al-ayyamil bidhi. Abu Dharr al-Ghifari akasema Mtume ametuamrisha kufunga siku hizo tatu, thalithu ashara, athani ashara wa thalithu ashara warabi ashara wal khamis ashara, mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Siku tatu hizi ikifika mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15, kwa kila mwezi mtukufu, kwa kila mwezi wa Kiislamu, basi ukifunga funga hizi utakuwa umepata fadhila nyingi sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mwezi wa Kiislamu unapoingia, basi ikifika mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, siku tatu hizi ukifunga ndiyo zinaitwa al-ayyamil bidhi, masiku meupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi sahihu akasema, waman sama thalathata ayami fi kulli shahrin, mtu yoyote atakayefunga siku tatu hizi kwa kila mwezi, ukifunga siku tatu, basi fakaannama sama dahar, utalipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Katika riwaya nyingine, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yaliyopita ukifunga siku tatu katika kila mwezi wa Kiislamu ambao ni al-ayyamil bidhi. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kufunga siku tatu kwa kila mwezi wa Kiislamu, mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15 kwa kila mwezi wa Kiislamu. Ukifika mwezi huo basi funga, inshallah Allah atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima na atakusamehe madhambi yako yaliyopita. Usiache kusubscribe hapo chini, usiache kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Darasa hizi zote na hadithi hizi zote ninazozisoma nazitoka na kitabu hichi hapa cha Fiqh Sunna ambacho tumeelezwa na ulama. Tusome hivi vitabu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe radhi zake. Sitoi kichwani mwangu maneno haya isipokuwa natoa katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.